Uendelee kudhihirisha uaminifu wake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naye ni mwaminifu na ni kimbilio kwa watu wake katika jina la Yesu Kristo. So tuendelee kumwamini, tuendelee kumtegemea no matter what is going on. Haijalishi ni nini kilichoko katika huu ulimwengu, haijalishi ni nini kinaendelea, bali mshukuru Mungu tu na ujue ya kwamba ameaminika kwako, amekuwa kimbilio kwako, amekuwa tegemeo kwako. So just give thanks unto him, ukijua ya kwamba si vile ambavyo umejua kujilinda. Wacha kulalamika katika hiyo hali uliomo ndani yake siku ya leo. Wacha kukaa ukinungunika, ukijiuliza, sijui nitatoka hapa aje, sijui kutaendaje, sijui ni nini kiliendelea katika maishani mwangu, sijui nimeomba sana. Lakini siku ya leo ningetaka ndani yako kuwe na nafasi ya kumpatia Mungu shukrani, kumwambia tu, God, you have been so faithful. Katika mambo ambayo yamekumba nchi yetu, you have been so faithful to our country. You have been so faithful to me. Wengine wamejeruhiwa, wengine walipoteza wapendwa wao, wengine wapendwa wao wakawa kidnapped. But sisi bado tumehifadhiwa, bado tumelindwa, bado Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Na si kusema wale walikosea, si kusema wale waliweza kuwa wenye dhambi sana kwetu. Praise be to God. But hali zikakataa kuwa favor. Angalia hata wakati wa maandamano ulikuwa unasikia wengine walikuwa tu katika shughuli zao, anapatwa na risasi. Mwingine anasema, unasikia ati alikuwa katika gym akasikia risasi imekuja. Mwingine mtoto alikuwa tu anacheza katika boma yao, in their own compound, unasikia tu risasi ilimpata huko. Si kusema wako hangepatwa na hiyo risasi. Si kusema watoto wetu walienda shuleni tukawalinda, tukawawekea ulinzi, wakati watoto wa wengine walienda shuleni wakaweza kuangamia. Lakini sisi Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. We have a reason to tell God thank you. Ndiyo, sijakataa kuna mambo ambayo mengi yamekwaza mioyo yetu. Kunayo mambo mengi ambayo yamekuwa kero kwetu. Kunayo mambo mengi sana ndani ya mioyo yetu. Tunazidi kuhuzunika na kujiuliza maswali kuyahusu. Na siku ya leo nataka kunena kuhusu kukwazwa. Hata wakati ambako umejipeana sana katika kumwabudu Mungu, na wakati ambako umejipatiana sana katika huduma au katika kumwamini Mungu sana, unajipata ya kwamba kunayo mambo ambayo unapatana nayo yanaanza kukukwaza. Nataka kunenea moyo wako siku ya leo, kwa sababu katika Biblia kuna watu waliaminia Mungu sana mambo yao, lakini wakajipata ya kwamba wamekwazika, kwa sababu matarajio ambayo walikuwa nayo kwa Mungu na kile ambacho waliweza kupokea ilikuwa tofauti kabisa. Hata wewe pengine uko pale, umeomba sana, umetoa kila dhabihu, umefanya lolote ambalo ungehitajika kufanya, lakini unajipata ya kwamba kuliko uweze kupokea kile Ambacho ulikuwa unahitaji, ni kana kwamba umekwazwa, ni kana kwamba lile kujitoa kwako kulikuwa bure. Hata umeanza kudoubt ndani yako na kuanza kujiuliza, je, kwa hakika kuna Mungu? Unaanza kujiuliza, je, kwani maombi huwa hayajibiwi? Lakini hata ingawa kuko vile, my brother, my sister, I want to encourage you today, hata wakati uko katika ile hali, usikubalie kukwazwa, usikubali ile hali ikukwaze, because sometimes kwa vile ambavyo huwa tunajipeana kwake Mwenyezi Mungu, na wakati ambako tumejipeana sana, kunazo roho ambazo huwa zinainuka zinaanza kupinga kile ambacho tunafanya na zinakuja kutudiscourage ili tuweze kufa moyo na tusiweze kuendelea na ile kazi au ile hatima ambayo ilikuwa imewekwa ndani yetu. Sometimes hata tunafika mahali unahisi ya kwamba hata hili jambo, hata hii ndoa, hata hii injili naweza iachilia na niachane nayo. Hata vile ambavyo nimekuwa nikihudumu, hata vile ambavyo nimekuwa nikimpenda Bwana sana, naweza ondokea, maana ni kana kwamba sioni faida. Praise be to God. My brother, my sister, usife moyo siku ya leo, na hata usikubalie kufa moyo, maana kunaye Mungu anakufahamu na kunaye Mungu anakujua. Hali zingine zinakuja zinatukera, zinatusukuma hata kwa kona. Unakosa rafiki, ukiitana unahisi ya kwamba mbingu imenyamaza. Lakini wakati ule unasikia kwamba ni kana kwamba mbingu imenyamaza, wakati ule naye Mungu yu karibu sana ili aweze kukutendea na kusimama pamoja na wewe. So don't give up. Na mahali hapa ndipo mtumishi wa Mungu Habakuku alipokuwa amefika, wakati ambako alikuwa anamlilia Mungu sana kuhusu nchi ya Yuda na Yerusalemu, wakati ambako walikuwa wanapelekwa mateka, akalilia Mungu sana ili aweze kukomboa mji wake na watu wake. Praise be to God. Maana Habakuku alikuwa anaangalia wale ambao wanateka wana wa Israeli nyara, wanaenda kuwapeleka mateka, ni watu ambao ni waovu. Kama vile ambavyo hata siku ya leo ukiangalia unaona ni kana kwamba wale watu ambao wanaendelea kufanikiwa ni wale watu ambao hata hawamjui Mungu, ni watu ambao ni watenda dhambi kulingana na wewe ukiwaangalia. But the psalmist wakati mmoja akiandika akasema, usifadhaike na usiwe na moyo wako usiweze kuwa na machungu wakati unaona wenye dhambi wakiweza kufanikiwa, bali furahi kwa sababu hiyo ni akiba wanaweka kwa ajili ya watakatifu. Na hivyo ndivyo hata ilivyo siku ya leo. Kunayo mambo ambayo ulikuwa umepanga ndani ya maisha yako, ukiangalia ni kana kwamba hakuna hata mmoja limetimia. Ukisikiza uchumi wa Kenya vile ambavyo ulivyo, unaendelea kudhoofika. Ukikumbuka jinsi ambavyo umefunga ukiombea nchi yetu ikaweze kusimama, and the more you are praying, ni kana kwamba hivyo ndivyo kunaendelea kuharibika day by day as you are calling upon that name of God, ni kana kwamba kunaendelea kuharibika. But don't give up. Endelea kumtumainia Bwana, Yeye ni mwaminifu kwa wale ambao wamtumainie. Yeye ni mwaminifu kwa wale ambao hawachoki kumuita. Ni vyema ndani yetu, ni vyema ndani ya mioyo yetu tujipatie na tupatie Mungu nafasi ya kuweza kutuhudumia. Kumbuka Habakuku alikuwa amesoma kitabu cha Yeremia, maana walikuwa manabii katika wakati mmoja, lakini Yeremia akawa alikuwa amemtangulia, akawa ametabiri ya kwamba watu wa Mungu wataweza kutekwa na kupelekwa mateka na mfalme wa Babilona ambaye alikuwa muasi. Habakuku ndani yake akawa ni kana kwamba amehisi ya kwamba watu wa Mungu wanaweza na hekalu la Mungu laweza aje kutekwa nyara na mtu muovu. Lakini wale watu walikuwa wameasi mbele ya Mwenyezi Mungu, naye Mungu akawa ameapa lazima nitawapeleka. But along the way akawa amewaambia, I have a good thought for you. Kama vile ambavyo ukiwa mzazi, wakati ambako unaadhibu mtoto wako, huwa huadhibu yule mtoto ili uweze kummaliza, bali huwa unamuadhibu ukitaka akaweze kuwa katika laini na katika tabia nzuri. Praise be to God. The same case with our God, when he punishes us, hawezi kutuadhibu ili aweze kutuangamiza. Hapana, anatuadhibu ili kuturekebisha tukae kulingana na mienendo yake. Na hapa ndipo sasa Habakuku alikuwa analilia Mungu, lakini Mungu akamwambia in the book of Habakkuk chapter 2, akamwambia kwamba hayo yote ambayo umeona na umeyasikia lazima yatatimia. Akamwambia, andika haya maono ambayo umeyaona, uyaandike kwa herufi kubwa, maana ili yeyote ambaye akimbiaye aweze kushika na kuyasoma. Praise be to God. Kwa nini aliwaambia yale? Aliwaambia yale kwa sababu Mungu alikuwa anajua ya kwamba katika siku zijazo na katika haya yatakapokuwa yakija, kutakuwa na mbio mingi, watu watakuwa wakijaribu kuokoa maisha yao. Kwa hivyo watakuwa katika mbio. Akawaambia, andika haya maono kwa herufi kubwa, ili hata wanapokimbia kutafuta msaada wasome wajue ya kwamba kwa hakika yaliyoandikwa yameweza kutimia. Praise be to God. Hata wewe siku ya leo andika maono yako kwa herufi kubwa, ukijua hata kana kwamba yataweza kukawia, yataweza kukaa, bora usiweze kukwazika ndani yako. Usikubali kukwazika, bali kubalia nafasi ya Mungu ikawe ya kwanza ndani yako. Hata wakati ambako unahisi ni kana kwamba umekwazwa sana, endelea kusimama, endelea kumtegemea Bwana, endelea kumngojea, maana siku yake ya kutimiza ikija ataweza kutimiza. Praise be to God. Wakati Habakuku alimuomba Mungu na Mungu akaweza kumthibitishia ya kwamba kwa hakika yale ambayo umeona na vile ambavyo nilinena na nabii Yeremia lazima nitaweza kutimiza. Hakuwa na budi, hakuwa na lingine, na akakataza moyo wake kukwazika. Akasema sasa nitamngojea Mungu na nigojee kuona matendo yake yakitendeka, kuona mapenzi yake yakitimia. Na hapo ndipo katika kitabu cha Habakkuk chapter 12, chapter 3, Kitabu cha Habakuku 3 kuanzia mstari wa 16. Maana hapo ndipo alianza sasa kusikiza moyo wake na akajua ya kwamba kwa hakika Mungu amemaliza kazi yake na alinena, na yale amenena lazima yatatendeka. Na siku ya leo nataka nihimize moyo wako, nikwambie chochote kile Mungu aliahidi lazima atatimiza. Katika maishani mwako usikubalie kukwazika, maana katika hali zingine ambazo tunajipata ndani yake zinaanza kutukwaza. Tunaanza hata Mungu mwenyewe. Kumbuka hata Yeremia mwenyewe ambaye alikuwa ametabiri haya ambayo Habakuku alikuwa anayasoma, yeye mwenyewe aliambia, alikwazwa na Mungu na akasema ya kwamba kuna mahali ulinidanganya. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa anaona ni kana kwamba vile ambavyo Mungu alimwahidi na vile ambavyo kuko ni kana kwamba kuko ni kinyume. Lakini bado Mungu aliweza kutimiza, hata ingawa yaliweza kukawia, bado Mungu alitimiza. Hata sisi ahadi ambazo Mungu ametuahidi, tusiweze kufa moyo, tusiweze kukubali kukwazika, na tujue bado Mungu ako pamoja na sisi. Bora tumesimama katika pengo letu, tujue ya kwamba lazima atakuja kutimiza, lazima atakuja kutenda yale ambayo aliahidi. Praise be to God. And we have to say like Habakkuk in verse 16 of chapter 3. Inasema hivi, nilisikia na moyo wangu ukagonga kwa nguvu, midomo yangu ikatetemeka kwa hofu niliposikia sauti. Uchakavu ukanyemelea mifupa yangu na miguu yangu ikatetemeka. Hata hivyo nitasubiri kwa uvumilivu siku ya maafa, kuyajilia mataifa yaliyotuvamia. Praise be to God. Hapa ndipo Habakuku alifika. Alipo sasa pata confirmation kutoka kwa Mungu, akaweza kusikia sauti ikinena na ikisema kwake ya kwamba hayo lazima nitayatimiza. Andika kwa herufi kubwa haya maono ambayo yote umeona, maana yataweza kutimia. Aliposikia hayo hakuwa na budi, lakini ndani yake alisema ya kwamba niliposikia hayo moyo wangu ukaanza kugonga na nguvu, kwa sababu hakuwa anatarajia ya kwamba waovu wanaweza patiwa nafasi ya kuweza kuwaadhibu wenye haki. Na wakati ule sasa ikafika mahali akasema, niliposikia hayo moyo wangu ukagonga kwa nguvu, mifupa yangu, mdomo wangu ukaanza kutetemeka, hata nikakosa kunena jambo lingine, maana sikuwa na chochote ambacho ningejibu mbele ya Mwenyezi Mungu, maana yeye amenithibitishia haya yawacha yatafanyika. Yeye akasema sasa mpaka miguu yangu ikawa inatetemeka, nikakosa nguvu, mifupa yangu ikawa haina uwezo tena. Lakini akasema ya kwamba hata hivyo nitasubiri kwa uvumilivu siku ya maafa, kuyajilia mataifa yaliyotuvamia. Praise be to God. Hata hivyo akasema nitasubiri kuona Mungu akiweza kujibu na kukomboa mji wake, hata ingawa mji wake unaenda kutekwa na unapelekwa mateka. Akasema ya kwamba bado nitasubiri yale ambayo alisema, mafikira yangu ni mema kwenu. Nitasubiri kuona Mungu akikomboa mji wake, akiweza kuleta vita kwa na kuadhibu Wale ambao walikuwa wameinuka. Praise be to God. Kwa hivyo si kwetu wakati ambako tumekwazwa, wakati ambako hata watu wameinuka kinyume na sisi, kusimama kupigana na wao. Ni wakati wetu kukaa pale kusubiri wakati ambako Mungu atakuja kulipisha kisasi. Ni vizuri hata wakati ambako wale ambao ungefikiria wao ndio watakuwa msaada, wakati ambako wamekuwa kero kwako, wamekuwa vikwazo kwako, si wakati wako wa kuanza kuwablame, ni wakati wako wa kuanza kusubiri. Kaa ukisubiri, ukijua ya kwamba mataifa yaliyotuvamia yataweza kuadhibiwa na Mungu. Praise be to God. Akazidi kusema ya kwamba ingawa mtini hauchanui maua na hakuna zabibu juu ya mizabibu. Kumbuka yeye alisoma na akajua unabii ambayo Yeremia alikuwa ametoa. Na Mungu alikuwa amesema ya kwamba katika hii nchi hakutakuwa na chochote ambacho kitabaki. Hakuna kitu ambacho hata mimea yote nitakuwa nimeiangamiza. Akasema hata ingawa hivyo ndivyo itakavyo, bado nitasubiri kuona uaminifu wake Mwenyezi Mungu. Akazidi kusema ingawaje mzeituni hauzai na hata mashamba hayatoi chakula, iwapo hakuna kondoo katika banda wala ng'ombe katika zizi. Praise be to God. Ingawa hayo yote ndiyo yaliyomo, ingawa hayo yote ndiyo yametupata tukiwa watu wa Mungu, ingawa tunaonekana ni kana kwamba kwetu hakuna mazao, ingawa tunaonekana ni kana kwamba hakuna chochote kilicho ndani yetu, ingawa hivyo ndivyo ilivyo, tuendelee kusubiri yeye aliyetuita, maana yeye ni mwaminifu. Ingawa vita imechacha, tusikubalie kukwazika. Ingawa hakuna tumaini lolote ndani yetu, tusikubalie kukwazika. Ingawa tukiangaliwa na macho ya binadamu tunaonekana ni kana kwamba tumeisha, wao wakituangalia wanaona kuisha kwetu, lakini kunayo ahadi tuko nayo ambayo Mungu aliahidi wana wa Israeli ya kwamba katika kitabu cha Jeremia 29 and verse 11, mipango yangu kwenu si mibaya. Ingawa mnaonekana ya kwamba ni kuisha munaisha, ingawa mnaonekana ni kana kwamba hamuna tumaini, bado niko na mpango na nyinyi, bado niko na jambo ambalo nafanya na nyinyi. Kusudi langu si kumwangamiza, kusudi langu si kuwatesa, si kuwaibisha. Kusudi langu ni kuwafanya mkaweze kusimama na msimame imara katika jina la Yesu Kristo. Akaendelea kusema ya kwamba hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitafurahia Mungu Mwokozi wangu. Praise be to God. Hata ingawa hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, hata ingawa hivyo ndivyo ilivyo katika haya majira, hata ingawa twaonekana ni kana kwamba hatuna tumaini, bado tutaendelea kushangilia Mungu wa wokovu wetu. Tutaendelea kushangilia katika Bwana hata ingawa tunaonekana hatuna tumaini. Wacha waulize kwa nini wale huwa wanashangilia na hawananga tumaini. Sisi tunajua tumekombolewa na Mungu wetu na tunayo ahadi Ambayo Mungu wetu ametuahidi. Na hiyo ahadi twazidi kuibeba na twazidi kutembea nayo ya kwamba itatimia siku moja ambayo Mungu amesema. In the book of Isaiah 60 and verse 22 anasema ya kwamba nitakufaka mji ulio mdogo nitaufanya kuwa jiji, walio dhaifu nitawafanya kuwa wenye nguvu. Lakini ni wakati wangu ambao nimekusudia, hayo ndiyo nitakayoyafanya. Praise be to God. So we have our own time and there is a God's time. And the God time is always the best. Kwa sababu wakati ambako Mungu atakuja atende jambo katika maishani mwako, itakuwa ya kwamba hata itabadilisha mambo, ukae ni kana kwamba umeishi na Mungu na kutembea na yeye kila wakati. Itabadilisha miaka kwa siku moja tu ya Mungu imezidi miaka 20 ambayo umekaa. Akikutembelea tu kwa lisali moja ataweza kubadilisha mambo yote. Kwa hivyo afadhali kukaa tukishangilia katika Bwana, afadhali kukaa katika Bwana tukimtegemea na tukimngojea ya kwamba atakuja kutenda mema, na tukijua ya kwamba yeye ni mkombozi wetu. La muhimu ndani yetu, tusikubali kukwazwa. Jua hata Yohana aliweza kutangaza matendo yake Mwenyezi Mungu, akatangaza ya kwamba tengenezeni njia Mwokozi, maana yuaja. Lakini katika haya maisha huwa tunajipata ya kwamba hata wakati tulipojitoa sana tumekwazwa. Praise be to God. Maana Yohana wakati aliweza kutangaza, na ni yeye alitangaza Yesu yuaja, tengenezeni njia zake. Akaja akamuona na macho yake na akaweza kumbatiza. Lakini ikafika mahali, kwa sababu yeye alikuwa amesimama na ukweli, wakati alinena na akaambia mfalme, kuna kitendo ambacho umefanya ambacho ni kibaya na hufai kufanya hivyo. Akasimama mbele yake akimwangalia kwa macho akamwambia, umetenda kinyume na yale Mungu alikuwa anahitaji ukatende kama mfalme. Naye mfalme akaghadhabika, akamfunga gerezani. Yohana akiwa gerezani akaanza kuwaza, akijua ya kwamba Yesu Kristo amekuja mkombozi, na mimi niko katika gerezani na hakuna jambo lolote ambalo anatenda kunihusu. Lile jambo likaanza kumkwaza, kama vile ambavyo umemtumikia Mungu, unaona mambo yako hayaendi vile ambavyo ungetaka, hayaendi vile ambavyo ungetarajia. Praise be to God. Umekuwa mwaminifu katika fungu la kumi. Umekuwa mwaminifu katika maombi. Kwa kila jambo, hata kila jambo ambalo linahitajika katika kanisa, umekuwa mwaminifu. Hata ikafika mahali ukakwazwa. Katika kule kukwazwa, my friend, my brother, my sister, si wakati wako wa kuondoka katika kumwabudu Mungu, si wakati wako wa kukubalia kukwazwa, bali ni wakati wa kuangalia na kujua na kufahamu ya kwamba kwa hakika ninayo sauti ambayo ilininenea ikaniambia Mungu ameniita katika hii huduma, na vile ambavyo huwa nafanya ili niaminike mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata ingawa nimekwazwa, bado nitaendelea kusimama, sitakubali kukwazwa. In the book of Luke chapter 7 from verse 16, wakati Yohana aliwekwa gerezani, akaanza kuwa na doubt.
Kweli Yesu ndiye yule. Na ukumbuke yeye ndiye ametabiri, ndiye amenena, akaenda nyikani akatangaza, tengenezeni njia, maana Mwokozi na mkombozi yuaja. Mkombozi akaja akaweza kumbatiza.